Nimetoka shule pale chekechea, nikirudi mamangu amepika ugali, amekanga omena.
Naam. Mhm.
Basi wala alafu ukimbie shule maana ni mko mgumu.
Lakini nyumbani hatuwaiti omena jamani, mbona unaharibu Kiswahili?
Twawaita kumbu.
Kumbu.
Twawaita kumbu.
Ehe.
Na kugonyawari.
Ha.
Bila shaka mtazamaji, mada yetu leo ni adabu na kiboko, nidhamu na kiboko, malezi na kiboko.
Mhm. Kabisa. Mm. Mhm. Na kiboko.
Na hili ndio swali ambalo tumemuuliza mtazamaji. Lasemaje swali pacha wangu?
Mhm.
Tumeuliza, je, unakubali kwamba kuwa kiboko kisipokuwepo basi mtoto hupotea? Ndio ile swali.
Ehe, unakubali kuwa kiboko kisipokuwepo mtoto hupotea njia.
Upotea.
Mm.
Ushaipotea njia wewe?
Sijawahi. Nishaipotea njia lakini si kwa sababu ya kiboko na mambo ya nidhamu, ni kupotea tu.
Potea.
Eh.
Utatueleza vizuri. Na mtazamaji, tuko na Bikadhu Ndundi kando yetu ambaye ni mshauri wa ndoa na familia, atasema mengi, lakini pia tuko na Monica Muriuki ambaye Monica ni mwalimu wa shule ya msingi na ana misimamo yake.
Mhm. Naam. Mikali? Mm.
Unajua kwa takriban miaka 20 kiboko hakitumiki tena, kiliondolewa kabisa.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Ukipatikana unachapa mtu unaweza wekwa hata ndani, lakini anaamini kwamba kuna mwongozo na ndio maana tuko hapa Sema Nasi Mtandaoni.
Mm. Kabisa. Mm.
Makofi yako wapi kwa washiriki wetu na kengele yao eh? Karibu sana Monica,
Ehe.
Asante.
wewe ndio utatupatia msingi wa mdahalo wetu siku ya leo.
Asante.
Hebu tueleze unafundisha wapi na wapi na wapi, shule binafsi, shule za umma, na kwa nini una huu mwongozo wa misimamo ya nini kiboko?
Mm. Mm. Wa kiboko, kiboko. Kwanza umebeba kiboko leo.
Asante.
Sije tukaongea mengine.
Kiboko sijabemba, na wakati tunaendelea na mdahalo mtaelewa kwa nini.
Ehe. Aha.
Mimi ni mwalimu katika shule ya msingi pale Thika, shule zenyewe zaitwa Lillard School Thika.
Naam.
Isipokuwa mimi ni mwalimu pia mimi ni mwanasaikolojia na sana sana ni mtaalamu wa mambo ya malezi.
Aha.
Na kuongea ukweli, malezi yana changamoto zake.
Mhm.
Kiboko kina nafasi, lakini si miaka yote ya mtoto.
Naam.
Kuna miaka tu yenye kiboko kinakubalika. Miaka ingine. Kwa hivyo katika malezi ikifika ni kuweka nidhamu kwenye watoto, inaenda na umri.
Mhm.
Kuna umri wa kiboko, kuna umri wa mawasiliano, kuna umri wa inaitwa ku withdraw privilege.
Mhm.
Kama wengine wanafanyiwa hivi sababu ya kukosa nidhamu, yeye afanyiwa vile.
Mhm.
Lakini la muhimu pia kuna kukazia nidhamu kupitia kwa motivation.
Mhm.
Kama mtoto ako na tabia fulani ungetaka kudumisha, unaweka a lot of motivation kumsaidia mwanafunzi kumtia motisha.
Kumtia motisha.
Sababu ikifika ni nidhamu ni vitu mbili. Kuna reprimand, ndio kuweka nidhamu, unaweka mkaza kitu fulani, na pia kuna motivation ili kunyenyua yule mtoto akuwe na kitu ina encourage kuendelea na ile tabia.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ikifika ni kiboko, tunasisitiza sana. Sisi kwanza tuwashukuru serikali kwa sababu ya kuondoa kiboko.
Mm.
Sababu hasira unaziona na watu pale maisha tunaishi ya sasa inatokana na kile kiboko na malezi ambayo yalijawa na fujo.
Mm. Mhm.
Lakini saikolojia inaonyesha fujo nyingi kwa mtoto haileti maana. Kwa hivyo kiboko kinahusika sana kwa mtoto wa chekechea mpaka miaka 7.
Mm.
Mtoto
So tueleze chekechea kutoka miaka mingapi mpaka miaka mwaka mmoja?
Tuseme kutoka mwaka moja, mtoto wa mwaka moja awe anatabaa, ameshika hili glasi ameangusha.
Mm. Unamchapa.
Kuna kitu katika saikolojia tunaitaka classical conditioning.
Mm.
Tuseme mwenye alifanya hii research ya conditioning aliweka mbwa na anawapea chakula. Wakati chakula inakaribia, mbwa anaanza kutoa mate.
Mm.
Wakati hakuna chakula, I mean, akimuona tu kengele ikipigwa, kengele yapigwa, yeye akili zake zamwambia chakula. Kwa hivyo wakati kengele imepigwa, hata kama chakula hakiko, mate yapo.
Mate anatoka.
Kwa nini?
Mm.
Sababu mawazo ya yule mbwa yamekuwa conditioned.
Akisikia kengele anajua ni chakula.
Ndio hiyo.
Naam.
Naye mtoto, we need to classically condition our children. Kiswahili cha tatiza.
Mm.
Twende nalo.
Kwanza ukiwa kuna watu wametoka pwani. Lakini Kiswahili changu mtakielewa.
Twende nalo hivyo hivyo.
Mm.
Kwa
Umelikoroga mwenyewe utalinywa.
We are classically understanding you.
Sasa ndio tunamaanisha mtoto hata wa mwaka moja
Naam. Ehe.
Anachapika.
wacha ahusishe uchungu na tabia.
Mm.
Sababu
Mm.
Oh.
hasa kudiscipline mtoto ama kumweka nidhamu ni kuweka mawazo yake yanakumbuka kile nilichofanyiwa, inawazilisha na Tabia aliyoifanya
Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
anawacha. Ndio maana hata akitoka mwaka moja, mtoto wa miaka 2 mpaka miaka 7, kiboko, fimbo,
Oh. Chapa.
Chapa.
chapa, na asiondolewe kiboko. Na kiboko chenyewe na mzazi asitumie mikono.
Ehe.
Sababu ukitumia mikono kwa mtoto, umepiga gumi, umepiga slap. So unajua hata siku hizi unaweza wekelea mtoto slap, hasa ikienda kwa eardrum inaweza sababisha kupotea kwa masikio.
Masikio, naam.
Kutoka kwa masikio.
Naam.
Kwa hivyo tena hatutaki mtoto anaona mikono ya mamake anaichukia sababu ili mchapa.
Ikimchapa.
Lakini tunaona tunataka hiyo nidhamu ailinganishe na kile kiboko. Kwa hivyo ndio tunataka mzazi atumie kitu. Si, na sana sio lazima hiyo kiboko chaweza kuwa vitu tofauti.
Wow.
Mwalimu, mimi niko na swali kwako. Katika ulezi wa sasa
Aha.
Naam.
kuna kitu ambacho tumekisikia sana.
Aha.
Aha.
Safi. Ah.
Unasema mtoto ako terrible 2. Mtoto akiwa pale terrible 2 mara amepanda juu kidogo kidogo amevunja TV. Naona kila mtu anatabasamu ni kama amepitia. Na wazazi wengi wa sasa hawaadhibu watoto. Wanasema no, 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 my baby is a
Kabisa.
Mwache.
terrible 2. So wewe kama mwalimu, vitu kama vile mnakumbana navyo?
Tunakubana nazo sana na tunainsistia wazazi sana. Hiyo ndio miaka ya kiboko. Ukiweka kiboko chini hapo, ndio maana wakifika darasa la 4 5 wanakuwa wasumbufu zaidi.
Hawagusiki.
Wakifika darasa la 7 wametoka shule ya msingi wameingia JS. Sasa wanaona wamefika duniani. Watoto hawaguziki, hawaelezeki, hawasemezeki.
Hawasemezeki, hawaambiziki.
Kwa hivyo ikifika ni kiboko, tunataka mtoto katika yale malezi ya kwanza, sababu ni nini mnasema mkuje akiwa mgari?
Samaki ama kambare.
Ndio huyo. Ndio hiyo.
Aha.
So if it is not done when the child is young, basi kutakuwa na ugumu sana kuweka kiboko maisha mengi.
Kabla tujaenda mapumzikoni, unasema bila kiboko mtoto ataharibika.
Ataharibika.
Ataharibika katika miaka ya mwanzo.
Atakuwa lwelwe.
Mimi sikubaliani na mwalimu.
Ehe. Mimi nakubaliana na mwalimu.
Mimi sikubaliani na mwalimu kabisa.
Kumaanisha kuchapwa ukiwa mchanga.
Mimi sijawahi chapwa, mimi nimeharibika.
Terrible 2.
Lakini pia ni vizuri
Kumbe ndio maana wanisumbua kila siku.
Wewe unasumbua kwa sababu ulichapwa mpaka kwa kuwa kurutu.
Eh.
Sasa usikii tena fimbo. Si hapo sikubaliani na mwalimu.
Sisikii la mwadhini, sisikii la mwadhini wala la mteka maji msikiti.
Na nataka mtazamaji tuzungumze. Wazazi tuzungumze. Tunaenda mapumzikoni.
Ngoja kabla tuende mapumzikoni. Bikazo, uko na mwalimu ama uko na Frida ama uko na mimi?
Naam. Wewe uko na nani? Wewe uko wapi wewe?
Usieleze tuenda pumzikoni, nataka ujibu tu afu tukirudi ni wewe. Ngoma itakuwa yako.
Yote tisa.
Twendeni mapumzikoni.
Uko na mimi, uko na mwalimu ama Lofty?
Uko na mimi.
Twendeni mapumzikoni.
Usiondoke.
Hii ni gumzo la nini jamani?
this kind of discipline is its purpose is to correct, not to measure up with a child. Unachapa mtoto na nguvu yako yote karibu umuue. Una leave a mark. It's a why. One, hiyo age wakati unamchapa hautembei tembei, hauzunguki kila pahali. Hapana, you are calm. You are calm. Na unamwambia I am following up God's purpose for you. There is no way utanililia. Mumeenda supermarket, mumekubaliana, muna buy 1 2 3 4. Leni haka katoto kana throw tantrums kwa supermarket mzima. Na uko tu hapo, Bwana asifiwe, you know, huh? Munakubali that particular behavior. Ukifika nyumbani unaicorrect. Mtoto ati analia na throw tantrum, anaangusha kikombe inafujika. Guy, na uko tu sawa, you are okay with it. Nkababaka mam. Hiyo ni rika ya viboko. Mwaka moja mpaka miaka 7. Kama unachapa mtoto wako ako grade 3 na uko grade 4, you are losing it.
Huyu mwalimu ameleta moto fire.
Huu mwalimu nitamfollow.
Mwalimu, uko na wanafunzi kweli ama wazazi wanakuogopa?
Mimi nina wanafunzi, na kama kuna shuleni mwalimu mwenyewe apendwa, sema mimi.
Wewe.
Sababu wanafunzi wenyewe nimewaelekeza. Kwa hivyo hata kiboko shuleni haitumiki. Lakini
Hii mwaka mmoja mpaka miaka 7 huwachapi wewe.
si wachapi.
Unawaambia wazazi wao wawachape.
Wazazi ndio wanafaa waachape nyumbani, sababu pia serikali haikubali. Lakini wale na mimi sitaki kufungwa.
Na hutaki kufungwa.
Na tena mimi nimehitimu kama mwalimu, niweke environment ya watoto they look forward kukuja shuleni.
So huo unajuaje mtoto hajachapwa nyumbani akishakuja pale?
Tabia za wengine. Kuna watoto wanakuja shuleni, wao ni bullies. Anachapa wengine, anasukuma wengine, kuna wengine hataki kushare.
Hata vitu zenye zinafaa zitumike shuleni na mwanafunzi mwingine yeyote, mtoto hana ile nafasi ya kugawana na wengine, anataka kuchukua zote.
Anachukua zote.
Mtoto mwingine hawezi elekezwa na mwalimu. Katoto si umeona pale mtandaoni kanaambiwa mama yako atakuja anifanye, kanaulizwa acha mama yako anifanye, atanifanya.
Atanidu.
Sasa hao ndio wako.
Hao watoto ambao wanasema kwamba ni bullies, labda mimi sitaona kama ni makurutu. Labda wanaona nyumbani baba anavyomfanyia mama. Sasa huwa mnalinganisha vipi? Kwa sababu
Sana sana inaweza kuwa vile baba anamfanyia mama, lakini pia mtoto amezoea kudekezwa, hakosi, aki throw tantrum. Si tulisema kuna classical conditioning. You do not condition it with a reprimand. Kwa hivyo yule mtoto amezoea ni ile inaitwa, hana kitu inaitwa akuna instant gratification. Nikitaka napata.
Ninipewa.
Napata.
Kwa hivyo hata pale shuleni ile tabia pia yaja.
Aha. Anaileta.
Kwa hivyo hata kama tuna sababu si nyumbani zote wazazi huwa wanapigana.
Naam.
Lakini mtoto amezoea mafikira, mawazo, whatever you want you get.
Whatever I want, yeah.
Sasa pale shuleni hajui kukosa. Ako kama wale wanyama wa porini, nikitaka
Napata.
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 Na sasa akikuuliza utadu, wewe kama mwalimu huwa unajizuia vipi
Na hatutasema akitaka nini huyo mnyama, lakini tumeelewa.
Sasa mimi sababu kiboko ndio imeondolewa, kiboko ndio imeondolewa shuleni.
usimpige?
Kuna njia nyingine nyingi za kufanyia watoto nidhamu.
Kama?
Kuna hiyo ku withdraw privilege. Tuseme munapiga inaitwa foleni, munakula mamkuli.
Kumnyima vitu.
Wewe utakula wa mwisho, wengine ndio wataanza.
Aha.
Aha, wewe labda watoto wakienda, ufai kumnyima mtoto nafasi ya kucheza. Lakini wakienda kucheza wao wengine, sababu ni right yake kucheza. Lakini wengine wote wanacheza kabubu. Anapenda kabubu. Sasa yeye unamwambia huchezi kabumbu, birigisha hii tairi. Birigisha ya kwa uwanja.
Kwa uwanja huko.
So umempa nafasi ya kucheza, lakini umemnyima
Mchezo tofauti.
Mchezo anaotaka umnyima.
mchezo mwenyewe mwenye huwa anapenda. Kuna kitu kingine tu,
Na ukimwambia wenzako anacheza, wewe baki darasani usome.
Usome
makosa.
Kwa nini?
makosa kwa sababu ni haki.
Makosa sababu according to the Children Act, mtoto, every child has a right to play.
Yes.
You'll be denying that child a very important right.
Si atacheza kesho.
Hapana, hapana, hapana.
Hiyo siku amekosea.
Hata kama hiyo right itakuwa unamnyima hiyo right, sio shuleni, nyumbani. Kuna lingine mimi lanifurahisha sana.
Tuambie mwalimu.
Wakati mtoto amefanya kosa kubwa, kwanza hawa wakupiga domo kelele kelele darasani, na wapeaga kona ya kunyamaza. Go to a silent corner. Fikiria tabia zako. Siwe kazi yako ni kupiga domo domo.
Kwani kuna maombi huko darasani?
Unamuweka pale.
So ukimweka pale yuko mbali na wenzake ama ni chumba chicho hicho?
Ako tu pale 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 darasani, yanayoendelea anayaona.
Lakini mtoto wa miaka 4 ataelewa kweli?
Sasa yule wa miaka 4 hawezi elewa. Kwa hivyo sana sana wale wa miaka 4 tunafanya motivation. Haufanyi reprimand. Motivation ni ile wale wako na tabia mzuri, si unasikia shake shake shake, high five, labda uko na kitu ya kuwapa, wewe kuja umpatie mwalimu hug, wewe unaendelea vizuri, wewe keti.
Yeah, hi.
Si umekataa kunyamaza. Si nisema uketi.
Tuli.
Si waona? So ile motivation, kila mtoto looks forward to that. Kwanza mimi kupea watoto high five na hug ya Teacher Monica. Yatamaniwa na watoto.
Kazo Shamonika ni kama alitandikwa sana.
Mi naona naenda hii shule ya Teacher Monica pia mimi nikawe
Kufanya.
Ufanye nini wewe ulivyozeeka hivi uenda kufanya nini sasa?
mwanafunzi. Bikazo uko upande.
Lakini mi natamani ile zamani, manake
Mwanzo kabisa lile swali, jibu lile swali.
Jibu swali.
kulikuwa na tabia moja.
Bikazo, no Bikazo.
Ngoja Teacher Monica. Aka katoto kwa mamake na babake asubuhi kanatulia, kanaoshwa vizuri, kanapewa chai, kanaletwa mpaka shule. Kakifika tu darasani ukianza masomo kanajinyelea.
Aha.
Si ndio? Hakajinyelei kwa mamake na babake, kanajinyelea humo ndani ya darasani mwako.
Ehe. Shuleni.
Na wewe umesema hukachapi, kanachapwa na mamake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini hakanyi kwa mamake.
Ehe.
Kanakunya wapi?
Shuleni.
Shuleni. Haka katoto haka nako utakafanyaje?
Sana sana
Hakanyi kwa mamake na babake.
Ni kama haka kalikuwa hivyo haka.
Kanakunya wapi? Gumzo. Katoto ka
lakini sana sana ikifika ni katika malezi na saikolojia, tunaitaka ukiona mtoto arudia tabia alizoacha, arudi kwa bedwetting, anajisoila akiwa pale shuleni, inamaanisha shuleni Kuna jambo haliendelei vizuri.
Kuna
Yes.
Kuna anxiety, kuna
utumwa.
Anxiety, trauma,
labda mtoto kuna vitu zinampea mtoto hiyo kukuwa na
Shauku.
shauku.
aloto shauku. Kwa hivyo mtoto mwenyewe akifika pale shuleni, ile uoga inazidi. Shuleni kwafaa kuangaliwe, kwafaa kuangaliwe.
Anajinyelea. Anajinyelea, si ndio?
Hafai kujinyelea shuleni. No, kama alikuwa ameasha ile
Ile
Tabia.
kujinyelea.
kujinyelea.
Ukiona yarudi, hata ile tabia ya kuweka kidole kwa mdomo, anakula makucha, inakuonyesha kuna kitu shuleni
Kwa mdomo, kuuma kucha.
Akiendi
Lakini
hakiendi vizuri.
sawa.
Bikadzo, unakubaliana na lile swali Lofty amekuuliza?
Kwa hivyo hawa watoto wakiingia shule, uone katoto kamepewa mwalimu, kanalia we, kanalia mpaka
Ukiona kwanza akifika kwa gate, kwa basi, hataki kuingia kwa basi, hataki kuingia shuleni, kuna ajabu shuleni la tatiza mtoto.
shuleni. Kwa hivyo mnaamini kama nyinyi walimu pia mnaila.
Lazima kukuwe na very warm environment. Yani mtoto akifika pale shuleni anafurahia, na hiyo kufurahi ni tu vitu tudogo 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 twingi mwalimu anafanya
Anafurahia.
Alafu walimu pia mna tabia, ukikasirishana na mamake huyu mtoto
pale shuleni. Aha.
Bas. Kengele kwa Bikadzo jamani.
unakasirishana mpaka na katoto kenyewe pia.
Ehe.
Hata kama wengine utawachekea kabisa, katoto kenyewe maskini kakianza kuchangia, sit down, keep quiet.
Yaitwa projection. Yaitwa projection katika saikolojia.
Ha?
Projection, we uko na mambo unapita, na pia kuna ingine inaitwa sublimation. Projection ni ile huzuni na shida zako waziletea watu wengine. Na ndio maana tunakataa kiboko, sababu wale watu wako kwa wakati huu wako na maushungu walitoa nini katika malezi yao. Mtoto alilelewa katika malezi mazuri, pia ubinadamu uko mwingi kwao. Na vile their world view, vile wanaona maisha, vile wanashukulia watu ni tofauti sana na yule mwenye ako na a lot of bitterness. Kwa hivyo projection ni makosa kwa mwalimu, na pia kuna hii inaitwa sublimation.
Bitterness, yeah.
Yani sababu huwezi piga huyo amekukosea, unaiweka kwa kitu chenye hakina nguvu sana. So hayo ni makosa. Mwalimu mwenye anafanya projection, basi hiyo shule pia iko na upungufu wa mwalimu mkuu. Kama shule yangu, mimi ndiye mwalimu mkuu. Kwa hivyo katika ile shule kuna ile kusunguka sana. Ukiangalia madarasa yaendeleaje. Nikiingia darasani niwaulize watoto mko aje?
Kwanza walimu wakuu hata huwa hawana habari.
Unaona kila siku mwaendelea aje?
Hawa.
Mwalimu anawapeleka vizuri. Unajua utu tudogo tunasema hapana. Tutakwambia hapana.
Watoto hawajui kudanganya.
Kwanza hawa Gen Alpha.
Hawajui.
Gen Alpha hawajui kumince, wanakwambia vile iko. Kwanza uwaulize mwalimu anawachapa. Hey, si ndio? So kama uko na yale mazoea ya kupita pita madarasani, utajua kama kuna tabia ambayo hungetaka iendelee shuleni.
Utajua kinachoendelea. Alivyosema Bikadzo hapa ni kweli. Mwanzo unaweza pata mwalimu pengine pale anamfundisha mtoto wa baby daddy wake. Alimwacha akaenda kuoa mwingine.
Ndio hivyo sasa.
Ama ex wake.
Yaja, yaja, yaja.
Sasa ex wake sasa ameleta yule mtoto,
Ndio gumzo imeanza.
Yaja, yaja.
Ndio tunaingia sasa.
anasema nami nitamuonyesha yule. Si huyu ni mtoto wake. Basi katoto kanachapwa mpaka kanageuka ngoma. Kila siku kanachapwa, kila siku kanachapwa.
Yaani paka kakiona tu ticha kanaanza tayari kulia, manake kanajua katachapwa.
Hapa pana makosa.
Alafu kuna wale walimu, mi sijui enzi hizi, lakini zile enzi zetu tulikuwa tunapewa vitabu ndani ya boksi, alafu na vile vijiti tulivyohesabia ndani ya boksi tunapeleka kwa ofisi.
Naam.
Sasa unaona tulikuwa asubuhi staff.
Staff room.
Tulikuwa asubuhi tu tunajua ni sisi mbio. Tunaenda kila mmoja na boksi lake. Mwalimu anakuja anatufundisha jioni. Saa nyingine ile sisi tulikuwa tunaiona tu ni mwalimu anatutuma hivyo yani, lakini unaona saa nyingine mwalimu kuna watoto tu tayari watoto amewachagua, yani ni kama hata
Amewachagua
Amewachagua.
ukienda kuchukua haka kakikasirika, unaambia kwa nini umeenda kuchukua, hebu rudisha, huyu akachukua alete.
mtu fulani alete.
Unaona sasa huo upendo katika darasa mmeugawanya,
Ni upendo ama ni ubaguzi?
Huo ni
sijui ni
Manake
ubaguzi.
upendo ama ni
ni ubaguzi.
Huo ni ubaguzi.
ubaguzi.
Sana sana wale watoto ni wale ambao wanaletea mwalimu snacks.
Manake kama
Na siku hizi walimu wanaitisha snacks. Wanaambia watoto muende mtuletee. Hata niliona mpaka siku ya ni Valentine's, mwalimu anasema lazima
Walimu wa shule gani hiyo?
Apewe zawadi.
waletewe zawadi. So unapata sasa ubaguzi unaingia na vitu kama vile.
Na tukienda pumziko, nataka tukirudi tuje tuangalie kati ya hawa nani alichapwa nani hakuchapwa.
Hata mnaona tu.
Maana wewe hukuchapwa.
Mnaona tu.
Sura.
Wewe mwanzo, pacha wangu wewe ni kama ulikuwa unaramba sukari na uchapwe.
Mimi sijawahi chapwa.
Uliramba sukari na kula nyama zikiwa sufuriani.
Sijaramba sukari.
Mwasemana.
Leo tusema
Hakupiga kelele hata shuleni.
Ah, urongo.
Sio urongo.
Jamani mtazamaji, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii mpaka nimesahau swali.
Ndio hilo swali.
Mwelekezi tuwekee. Inasema, je, unakubali kuwa bila kiboko mtoto hupotea njia?
Iwe shuleni ama nyumbani, lazima akionje.
Ehe. Kabisa.
Kama shuleni serikali ilisema hakuna, mbona nyumbani asipewe hicho kiboko? Na mimi nasema kiboko ni muhimu. Chapwe kutoka mwaka wa kwanza mpaka wa 12. Au sio? Naongeza, mimi nimeongeza miaka 5 hapo. Lakini zaidi pia tukienda pumzikoni kuna kitu kinaitwa neno la gumzo.
Kabisa.
Naomba tuwakumbushe ndo waingie mitandaoni. Tukirudi sasa ni hawa na nyinyi hapo nyumbani mseme nasi kama mnamuunga mkono Teacher Monica ama anayozungumza hayaandikiki, anavunja kalamu. Haya. Neno ni
Nina.
Nina.
Nina ni nani? Na si Nina Shaban.
Shaban. Na si Nina wapendwa.
Ehe, mtuambie tu maana ya Nina ni nini?
Ehe. Ni nani?
Maana hilo neno liko hapa na tumelitumia mara nyingi hapa.
Naam.
Kwa hivyo waje watuambie maana ya neno Nina.
Sana. Nina ni nini?
Na eh?
Ah? Unaona kiboko, fimbo, chapa.
Usiondoke, tunarudi.
Mama yako akuje.
God have mercy upon us.
Utajua.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ah, jamani, tumerudi ndani ya gumzo la Sato.
Sato.
Mbona unaniota?
Nitakuchapa na Jen, nitakusema na Jen Mwaka.
Unifanye, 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 anifanye.
Nitakusema na Jen Mwaka. Sema anifanye. Ndo mambo hayo jamani. Ndani kuna jumbe nyingi sana za WhatsApp eh?
Naam.
Lakini pia acha niulize wawili hapa kabla kwenda kwa WhatsApp eh?
Ehe.
Hebu nione kwa ishara mkono nani alichapwa akiwa mchanga? Moja, mbili,
Sana sana.
Isipokuwa hawa wawili hapa mbele.
Hawa wawili mbele ya kuchapwa.
Uko umri gani? Hebu mpatie mikrofoni.
Microphone. Ehe.
Gen Z.
Gen Z.
Naam, wazazi wako walikuwa wanafanya kazi gani, wa aina gani, na kwa nini waliamua wasikuchape?
Wazazi walinichapa shuleni ndo sikupatana na kiboko.
Oh, so nyumbani ulichapwa?
Oh.
Kabisa.
Na kwa nini shule hukuchapwa?
Sikuwa mtoto mtukutu.
Ulikuwa mtoto mtukutu.
Ah, okay.
Aha.
Aha.
Ha, naam.
Lakini nyumbani nilipatana na kiboko.
Kabisa, ulichapwa mpaka umri gani?
Hey, hadi teenager.
Bado wachapwa?
Hey.
Bado wachapwa?
Bado nilichapwa hadi mami.
Na sana sana nani alikuwa anakuchapa, mami ama dadi?
Aha.
Ehe.
Na alikuwa akikuchapa dadi anasemaje? Anakutetea ama anasema ongeza?
Wakati mama anapochapa, dadi akiingilia vita inaisha.
Na wakati dadi anachapa?
Dadi achapi.
Oh.
Dadi wa wachapi by the way.
Oh, dadi ni mzuri.
Hebu tusikie pale.
Kwa majina naitwa Andrew. Mimi my mama alikuwa mpole, so ile kuchapa alikuwa na kuelekeza. Anasema si lazima nichukue kiboko nikuchape ndio uweze kufanya kitu.
Aha. Kusikia. Naam.
Kwa sababu ukichapa mtoto na kiboko utampatia uoga na bado atakuogopa. So kinyumbani.
Ni nyumbani huko na shule?
Shule sasa ilikuwa ile punishment. Unapata walimu wanakupatia punishment kama ku kneel down, beba mchanga upeleke
Naam. Kama kneel down. Aha.
Beba magogo.
hivyo hivyo sasa. Lakini ile kiboko hawakuwa wanatumia.
Kwa hivyo wewe hujaichapwa kabisa na kiboko?
Ile kichapo tu ni ile kidogo kama baba sasa kiasi.
Maishani mwako alikuwa anakugusa kidogo.
Lakini si ile sana, kidogo tu.
Aha.
Hebu tusikilize huyu kaka anasema alichapwa.
Wewe kwanza nakaa mtukutu sana.
Haya.
Mimi si mtukutu, majina ni Kimani Wachira.
Eh. Aha.
Babangu alikuwa mwalimu
Naam.
Aha.
na napewa hadithi hata tunakiwa nyumbani tunacheka. Siku moja alinituma nimpatishie kiatu, nikamwambia huoni nina kazi? Nilichapwa vyema mpaka saa hizi tukiwa na mzee pale na familia tunaongeanga kuhusu hiyo kichapo, na hiyo pia ilisaidia kujua kwamba si vyema kurudishia mzazi, na ilinitia
Hiyo kichapo maneno.
Maneno.
adhabu na nidhamu, na ndio mimi na advocate kwamba wazazi tumieni kiboko, lakini mtoto akifanya makosa pia walimu wafanye vile. Lakini usikuwa kwamba uko na stress zako, uko na depression yako, unakuja kuitoa kwa mtoto, ama ukiwa mwalimu uko na shida zako za kifamilia ama zile zingine, unakuja kutoa kwa mtoto. Lakini kuchapwa imetusaidia mpaka saizi tunacheka kukihusu, kilininyosha, na Kwa sababu kilifanywa na mapenzi, ndio maana hata leo
Kwa hivyo kile kichapo kilikunyosha.
Kaka, tusidanganyane kwanza. Ngoja kidogo. Wakati ulikuwa unatandikwa haukuona kwamba kilifanywa na mapenzi. Umekuja kujua hayo baadaye.
sasa naelewa mbona.
Sasa pale ambapo ulichapwa, uhusiano wako na babako ulikuwa vipi?
Unajua mwalimu mzee ambaye pia ni mwalimu na bishop alikuwa anakuchapa na anakuambia kwamba si wewe nimechapa,
Aha.
Ni makosa.
ni kuniongelesha vibaya nimechapa.
Pacha wangu, kabla kwenda kwa WhatsApp na kuja pale, niko na kisa changu kifupi. Mimi nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa mwerevu sana darasani na nikawa natumia hilo vibaya.
Nilijua.
Sasa nilikuwa nimepanga ratiba yangu, kile Ijumaa siendi shule na ningesema ni mgonjwa. Unaona? So kile Ijumaa mimi ni mgonjwa na so, ili nicheze nichanganye, nataka long weekend. Sasa pale nyumbani kukaa kuna binamu yangu mmoja ambaye sio wa karibu, ni binamu yake, alizaliwa na binamu yake baba.
Naam.
Sasa akawa ananichunguza, akanichunguza, akanichunguza, alafu mamangu alikuwa ananipenda ajabu. Kwa hivyo haezi kuniambia nenda shule, niko mgonjwa, ambia sawa mtoto wangu tulia, nitakupeleka hospitalini.
Tulia.
So habari zikamfikia baba kwamba mtoto wako kile Ijumaa haendi shule. Na alikuwa yuaje nyumbani Jumamosi peke yake, alikuwa anafanya kazi Mombasa.
Kwa hivyo yeye hajui mambo ya Ijumaa.
Hajui. So Ijumaa moja akaamua kuja nini? Nyumbani Ijumaa.
Nyumbani.
Kufika akaingia tu hivi mwendo wa kama saa 7 hivi, akauliza Lofty yuko wapi?
It's about to go down.
Akaambiwa ameenda kusukuma makumbi. Wajua makumbi?
Ile mteremkoni.
Kuna milima pale, alafu unakata kumbi, unalidunga magea, alafu unalikalia kama gari, unashuka paka mtoni. Sasa ule ndio ulikuwa mchezo ule.
Okay.
Kaambua hebu niitieni. Nikaja, nilikuwa darasa la 5.
Naam.
Nakwambia Frida, nilipepetwa kama ngoma. Alikuwa ananipiga na huu mguu anapandisha, anafanya.
Munaona vile huwa ana dance. Ni effects hizo.
Unaona? Na nakwambia kutoka darasa la 6 nilikuwa naenda shuleni, makamasi yanatoka na naenda shule.
Naam.
Nasema nitaenda kuponea wapi? Shule.
Shuleni.
Ushanielewa? Sitaendelea zaidi.
Classical conditions.
Habari unao.
Basi uliekwa uoga.
Aliyekuwa uoga.
Si ni nidhamu, si eti uoga.
Si nidhamu, ni uoga.
Ne?
Kwa sababu gani? Utendaje shule na makamasi anakudondoka?
Nimekupa kama mfano, si kwamba alikuwa anaenda shule kwani huelewi Kiswahili pacha wangu?
Hapana. Sielewi. Leo sielewi.
Nimetumia mbinu na tamathali
Ni sawa. Kuna jambo ambalo
unaelewa, za sanaa. Si eti nilienda makamasi yanatoka.
Haya, Bikazo.
juzi juzi palikuwa na kisa, na kisa kilikuwa cha mwalimu.
Naam.
Nikasikia alipiga mtoto, mtoto kufikishwa hospitali akaaga dunia, si ndio?
Akaga.
Kilifanyika kule Kilifi, maeneo ya Bomani kama sijakosea.
Ehe. Jambo lingine pia, kuna yule mzazi ambaye umemadhibia mtoto wake, halafu mzazi anakuja shule anaanza kukusomea wewe mwalimu mbele ya mtoto wake. Unaona?
Kwa nini umemchapa mtoto wangu?
Kwa nini umemchapa mtoto wangu? Kwanza mtoto wangu unajua ana shida ya kichwa, wengine hata tunawekea watoto vitu hakuna. Unajua mtoto wangu ana shida ya kichwa, angeanguka hapa.
Ama ya kifua.
Hata bado ana madawa na pengine hata hana madawa. Mpaka katoto kanaangalia mamake. Unanidanganyia mama, lakini pia unaniponyesha.
Sawa.
Sasa tunaangalia mbali kweli, mbali na kuwa huyu ni mtoto, huyu ni mwalimu na huyu ni mzazi.
Naam.
Lakini tukiondoa kazi ya yule mwalimu, anarudi anakuwa mzazi. Bebeni watoto wenye mtafanya urafiki na wazazi. Usichukie mzazi ukarudi ukachukie mpaka mtoto. Halafu jambo lingine, mtoto anapokueleza jambo, maanake saa hii watu wamepitia mambo mengi sana.
Sana.
Wacha kuchukua zile changamoto zenye mtoto anakuja nazo, uanze kusema kumbe hata kwa kina Hawa kuko hivi na hivi.
Unazitandaza.
Unaona, kwa kina Hawa kumbe hata mamake na babake ni mlevi. Jaribu kumtoa yule mtoto pale mahali ajue nikienda shule pia niko safe.
Kabisa.
Halafu jambo lingine walimu, sijui kama saa hii, maanake zamani ulikuwa leteni shilingi shilingi, sijui mwalimu amelala njaa we anapata kula ama ni nini. Mara tengenezeni fagio. Fagio naziona nyingi tumeenda nazo leo, kesho hakuna fagio.
Kumbe zaenda kwa nyumba za hakuna.
Walimu wanasema tutatengeneza tena fagio, mnajua zilikuwa nzuri, wanatusifu, kumbe tunawatengenezea hao fagio
Hapo Bikazo, mimi nasema ilikuwa ni njia moja ya kuwafunza watoto kuhudumia jamii, kwamba unaweza itishwa kitu cha jamii na upeleke na kitumike.
ya wao. Mbona basi walikuwa hawazieki max, alafu tukarudi nazo.
Mm-mm.
Ehe, zikafagiwe nyumbani kwenu.
Si ndio?
Mara nyingi sana zilikuwa mnapatiwa marks,
Kama tulikuwa tukitengeneza art and craft, tulikuwa tukitengeneza mahando,
Na hazikuwekwa shuleni kama evidence.
zilikuwa zatumika shule kufagia ni
tulikuwa sijakataa kama mahando tulikuwa tunatengeneza, si ndio? Alafu unasikia hayo mtarudi nayo ndio utavalia nyanyako ucheze, akiyaona. Mbona vitu vingine hatuambiwi? Na saa hii CBC imeleta
CBC.
Mimi tu muhogo ndo ulikuwa muhogo wangu naliwa na mwalimu kila siku, muhogo wa kuchoma.
utajiri. Utajiri, muhogo. Haya.
Tuangalie jumbe mbili tatu pale kwenye mtandao Bikazo, alafu tusikie pia hapa nyuma ni wengi wanasema walichapwa wote kule nyuma. Wanasemaje hao?
Hello Lofty na Kichuna jamani, mimi nakumbuka tukiwa wadogo baba alikuwa anatuchapa viboko tukiwa uchi.
Hey.
Collins kutoka Ujerumani.
Wanachapwa mpaka huko Ujerumani kumbe.
Tulia huko Ujerumani.
Sasa ni mambo gani yale?
Hiyo ni makosa,
Yale ni makosa.
Huyu alichapwa ndo maana akaenda Ujerumani.
makosa.
Labda amemtoroka babake. Labda amemtoroka
Alinyoka.
Unaona
babake.
Alifanikiwa.
alinyooka kutoka Wajerumani.
Makofi kwa baba wa Collins.
Wakatana na Lofty.
Huyu anasema kiboko ni dawa, lakini hajasema jina lake ni nani.
Dawa yo.
Ehe, twende kazi. Mwingine ni nani? Anasema kweli kabisa, mtoto bila kiboko hupotea njia, jinsi ilivyo katika Biblia.
Au sio?
Biblia haijasema mtoto bila kiboko, imesema tu spare the rod, spoil the child.
Sadakta. Imesemaje?
Ni literature.
Na kwa sasa ndo kupotea.
But the rod is not necessarily kiboko, ni fasihi.
Ni fasihi. Angalia fasihi.
Yes.
Lakini sio Biblia pekee.
Mmeanza kubadilisha Biblia eh?
Lakini sio Biblia pekee.
Haya.
Ukiangalia dini zote.
This is my grandfather. Anasema bila kiboko mtoto Jones Kaleli kutoka Jerumani.
Anaitwa nani? Jones Kaleli yuko Marekani.
Haya, haya.
Atapotea nje.
Okay. I hope he's the one.
Unaona hata Marekani babu Kaleli yuko Marekani anasema bila kiboko.
Ehe, mimi ni Shine
Pato.
Pato. Mtoto pasipo kiboko kikweli hupotea. Sisi tulifuata mkondo sababu ya kiboko. Kwa hiyo kiboko hufanya mwana apate nidhamu.
Kivyo vyote.
Kivyovyote vile kiboko kina umuhimu wake. Hamna venye utaweka kiboko chini na utajuaje mtoto amepata nidhamu?
Mimi ni Shine.
Shine bado ni yeye. Lakini mbona wakati serikali ilipotoa kiboko muliunga mkono?
Nataka ma Gen Z wajibu pale. Watu walileta shida. Kuna watu ambao walijitokeza, watu walikataa, lakini ni kwa sababu
Watu walikataa mama. Unajua tunaona tu kiboko ni kama kitu cha kuua. Kiboko ninapokuchapa wewe mwanangu, sikuchapi ati kwa kuwa sikupendi.
Naam.
Na kuchapa kwa sababu ya hili kosa ulilolifanya.
Kweli.
Kesho usilirudie tena. Na sio kwamba nikikuchapa tumekuwa mimi na wewe mahadui. Na kuelekeza na wewe kesho ukija ukiona mtu anafanya hivi utamwambia hapana. Hivi si
Na ndio maana okay.
Chicha Monica, niko na swali kwako. Wewe unaweza kubali mtu katika jamii achape mtoto wako?
Maana mtoto ni wa jamii.
Naam.
Italingana. Sababu kiboko hasa, sababu kubwa ya serikali kuondoa kiboko ni kwa sababu kilitumika vibaya.
Naam.
Hata hawa wote wana support kiboko. Ni vizuri kujua kiboko kina mwelekeo fulani. Tumesema kwanza umri ni mpaka miaka 7.
Naam.
Ile kiboko ukitumia usikae kama sasa mnapigana fujo na mtoto. Namba 2, kuwa calm. Kwanza watoto hawataki kushautiwa. Ukiwashautia na utumie kiboko, you are hardening that child. Na atakuwa yule mtoto anajikaushaga hivi. Anasema chapa. Yaani kanakaa hivi kamejikausha.
Ongeza.
Gonga. Sasa unaongea na nguvu.
Kwanza hiyo
Sasa mtoto amejikausha hivi.
sasa mwalimu umemchapa mtoto.
Akimaliza ako kama are you done? You know? Sababu kiboko chenyewe umetumia vibaya.
Nguvu.
Vibaya na nguvu.
Kwa hivyo kama tunatumia kiboko mambo matatu, mjulishe mwanao makosa ameyafanya.
Naam. Ehe.
Kwanza ajue makosa.
Ya pili.
Ya pili, kubalianeni. Kiboko nitakupa 3. Na hizi 3 na kuelekea huku nyuma. Hakuna kuguza, hakuna kulia.
Na akisema kaa tuelewane na yeye.
Ukilia, ukiguza, sasa unajua ako katika ule umri wa kiboko,
Mwingie kwenye meza ya makubaliano.
ukiguza inapotea.
Tukubaliane.
La tatu, wakati umemaliza kumwekelea kiboko, usidhubutu kumwambia pole.
Naam.
Sababu kuna tunarika ingine, after amechapa kana kuja
Aha. Hiyo nimeiona sana. Pole baba.
Pole baba, pole.
niambie pole.
Pole mwanangu.
Hapana, hapana.
Viperemende.
Usisahau ile classical conditioning. Hayo makosa usirudie.
Lakini
Mzazi akuwe na ile kitu tunaita a parenting principle inaitwa consistency. Be consistent. Usikuwe mzazi wa matisho baridi. Si unaona wazazi wa siku hizi matisho
Oh, usikue
basi nyanyangu alikuwa
baridi?
watermelon, tikiti
hivyo.
So be consistent.
maji.
Ambia mtoto hata ulie siku mzima, sijakubaliana na
Sikwambii pole.
Na kile umefanya.
wewe kumwongeresha nyanyako vile umemwongeresha.
Nyanyangu.
Ehe.
Nyanyangu alikuwa
Itaingia kwa Then after a few days
Kwa akili yake.
Mhm.
mwambie, unakumbuka wakati nilikuchapa?
Mhm.
Hiyo tabia haikunifurahisha kabisa, lakini niko na uhakika utabadilika mwanangu.
Mhm. Mm. Na ile siku atabadilika, unamletea peremende.
Very good. Hata
Aha.
Sasa
kama si peremende,
Achaneni na peremende.
nyanyangu hakufanya hivyo.
mweke, unaona hata kumwambia tu, unaona kuwafahamu, unaona kuambia mtoto tu
Peremende za kazi gani?
Nyanyangu hakufanya hivyo.
unaona kumwambia mtoto unafurahia.
Jamani, ngoja tusikie peremende, kuna nyanya
Atajua, angalia, ngojeni kidogo,
Peremende za nini?
peremende.
twenda ndo nauliza pia mimi Bikazo, peremende za nini?
Yo rikora.
Litoto limeharibika.
Alafu peremende.
Peremende. Kwa sababu atajua Bikazo, ni kumbe nikikosea nitachapwa baada ya wiki moja, kuna peremende.
Lakini nyanyangu mimi kumbe nikichapwa kuna peremende. Hata naweza fanya makusudi.
Classical conditioning.
Hata naweza fanya makusudi manake najua mbeleni kuna peremende.
Kuna
Hiyo nakataa kwa sababu hata tukileta katika ndoa unapata pale ambapo mme wako labda hajafanya kitu kizuri.
Alafu baadaye anakununulia zawadi.
Akifanya kitu kizuri unamshukuru kwa njia nzuri.
Najua waja huko huko.
Ndio maana ndoa za siku hizi hazidumu.
Ziko hivi hivi. Mimi nyanyangu alinichapa.
Jamani.
Mmeona sababu?
So mmesema mna peremende ama hakuna peremende?
Unaona lo?
Hakuna peremende, hakuna peremende ya kazi gani?
Lakini nyanyangu alifanya makosa. Nyanyangu alinichapa, unasikia Lofty? Nyanyangu alinichapa. Hata si ati kunichapa. Ile tu kakofi matako twa.
Kapa.
Sasa mimi nalia, alafu nikiona hayuko naanza kucheka.
Mm.
Akija nalia,
Nalia. Ni kama unamwadhibu.
alafu naanza kucheka. Ananiambia nyamaza nyanya. Alienda mwenyewe huko akachukua leso akaja akanitia mgongoni.
Si unaona mpaka sasa anatumia kama mfano wa kejeli.
Siona mwataka peremende.
Lakini sasa Profesa Otieno.
Kumkejeli nyanyake. Ndio
Gumzo.
tunachukua.
Lakini au kujibu swali utalijibu baada ya mapumziko. Jamani mtazamaji, tuko na taarifa za NTV Weekend. Haya, mapumzikoni tutarudi na taarifa. We na peremende.
Tutarudi pia na gumzo la Sato sehemu ya pili na peremende zetu. Usiende mbali. Na kiboko. Swali lilikuwa gani pacha wangu?
Swali ilikuwa ndio hili mtazamaji.
Naam. Tumeuliza, je, unakubali kwamba bila kiboko mtoto hupotea njia, pacha wangu? Je, we mwenyewe unakubali kwamba bila kiboko mtoto hufanya nini?
Na upotea njia, la hasha.
Zungumza nasi at Lofty Matambo, at NTV Kenya, at hashtag ikiwa ni.
At Freedom Waka. Freedom Waka. Gumzo la Sato.
Na ili kupata mdahalo vyema hapo tulipofikia, tumekuwa na Monica Muriuki ambaye ni mwalimu huyu na pia ni mwanasaikolojia, na Bikazo yuko hapa.
Mkuu. Kabisa. Na napenda sana ile kazi ambayo anaifanya katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Inaonekana kama kidogo kidogo tu ako na uchakarama fulani, lakini kuna message fulani ambayo anaipitisha kwa sababu yeye ametangamana na wale wanafunzi.
Kweli kabisa. Ehe. Aha. Haya, kwa maana hiyo tulikuwa tutasema tukirudi tutapata maoni zaidi, alafu tupate kauli za Bikazo na Monica.
Naam.
Naam, kule nyuma tumeona mikono mingi, kuna watu wanasema hao walikung'utwa. Wale waliokung'utwa ni akina nani? Ni nyinyi. Aya, tusikie maoni ya huyu bwana. Umri wako ni gani kaka? Jina kwanza?
Jina langu ni Amos. Umri wangu ni miaka 30 kuongeza.
Ehe.
Hisi kiboko tulipatana nacho, lakini ile hitilafu ambayo tulipatana nayo kwa kiboko ni kwamba hakukuwa na ile balance.
Naam.
Hakukuwa na mapenzi na kiboko. Ama mwalimu vile vile hangekueleza kwa nini anakuadhibu ama mzazi. Kwa hivyo adhabu tu ilikuwa tu ni kijumla tu. Kwa hivyo ikawa kwamba tumesheheni uchungu mwingi sana kwenye nyoyo zetu na kiasi kwamba hata walimu wetu hatukuwapenda. Kwa hivyo mimi naonelea kiboko kwamba
Oh. Ukimwona Mr. Kamau yuaja hivi
Mwalimu wa maths.
namuogopa.
unaingia kushoto.
Naam, naam, naam.
Kabisa.
Ehe.
Mi kwa maoni yangu ningeonelea kwamba sana tena nyumbani pia kiboko kilikuwa kingi sana.
Kwa hivyo ulichapwa shule wewe?
Kwa hivyo mtoto alikosa ile balance kwamba ninaadhibiwa na vile vile ninapendwa.
Napendwa.
Kwamba mwanafunzi ama mtoto alikuja kuinterpret kwamba mzazi pengine ananichukia, mwalimu pengine ananichukia, na kwamba pale mwisho mwanafunzi hangerekebika.
Naam, na mwalimu pia. Naam.
Haikuwa na effect kwa mwanafunzi.
Wewe ilikuathiri vipi kaka katika maisha yako ya baadaye?
Aha.
Sisemi kwamba imeniathiri kwa maisha ya baadaye, lakini pale shuleni kwamba uliishi kwa uoga sana. Ulimuogopa mwalimu sana.
Ndo athari hiyo, maanake kama umeishi kwa uoga, labda hukuwa unashika darasani ukifundishwa, ukaondoka ukiwa mbumbumbu, ukashindwa kuongeza hata moja na moja kupata mbili.
Kabisa. Ama pia matokeo hayakuwa mazuri. Naam.
Ndio hiyo sasa, kutokana na ule uoga, mwalimu akikuahidi kwamba atakuchapa, wewe unaonaje?
Anakuuliza 1 plus 1 unasema 4
Jumatatu hutaki hata kuingia pale darasani.
Kwa hivyo ulianguka mtihani.
kwa sababu ya uoga.
Nilianguka mtihani, lakini si kwamba sikuwa mweredi, ilikuwa kwamba namuogopa mwalimu.
Unasikia alianguka mtihani. Uoga.
Naam.
Ehe.
Wakati nilipata a conducive environment, ubongo wangu uliweza kufanya mambo na vile nikawa mwanafunzi shupavu sana kwenye darasa.
Shikilia microphone.
Aha.
Naam.
Tusikie mwingine, tupate binti huyo. Aha. Haya, nawe ulipita mtihani?
Okay. Nilipita, anaitwa Lucia.
Naam.
Lucia.
Ya mimi nilichapwa, kama ni kuchapwa na mamangu.
Wapi? Oh, nyumbani.
Alikuwa ukifanya makosa, yeye alikuwa anaambia mwalimu, mtoto wangu akifanya makosa we niambie. Wewe anaenda na kuchapa mbele ya mwalimu, walimu wote tena, alafu tena nawapewa ruhusa wakuchape hivyo. Lakini yeah.
Lucia, nampenda mamako.
Na Lucia je?
Mama, nimesema mama.
Umesema unataka wenye walichapwa.
Wewe umesema unatafuta leo mke ambaye amechapwa.
Chapwa.
Twende Lucia, tuendelee Lucia.
Haya, Lucia amechapwa.
Okay, mimi kwa mtazamo wangu, me I have a kid, but huwa namchapa.
Naam. Ehe.
Lakini si kumchapa kila siku. Akifanyiwa makosa kama mara tatu hivyo tu mfululizo, nitamchapa, na before nimchape nitamwambia ela nakuchapa kwa hii na hii.
Naam.
And do you know that my daughter huwa anakuja ananiambia, "Mom, sorry, sitarudia tena."
Makofi kwa Lucia jameni. Mlezi mchanga, mlezi aliyenyoka.
Lakini wewe na mamako mko vipi? Mko sawa?
My mom alipass, but we were best of friends.
Ah, pole.
Let me tell you, even my brothers, we are six. My dad alikuanga anakuchapa but once once, but my mom alichukua kama brother na sister. Hata ukiwa na boyfriend anakuambia mlete tena, anampikia.
Na anamchapa pia boyfriend.
Eh? Ah ah.
Kwa kuharibu mtoto wake.
Akuchapi, yani anakufundisha, yani unajua kuna wasichana wengi wanaficha. Mtu akiwa na mtu anaficha, but mamangu anakuambia mlete, nitamjua.
Ehe. Kabisa.
Akikuja mara mbili tatu nitamjua ni na
Ni nani?
Nani?
yeah, but alikuwa friendly sana.
Aha.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Haya, pole sana kwa kupoteza mzazi tu.
Amen, thumma amen. Sasa langu ni hili, manake kabla tuende mbali, mzazi na mwalimu ni wazazi.
Naam.
Jambo la kwanza, katika shule pia na nyinyi walimu huwa mnatongozana. Nyinyi walimu huwa mnatongozana.
Heko.
Mimi huwa napenda tu kusema ukweli.
Mbona
Pointi ikiingia tunaisifu.
Sasa
mnapenda hiyo mada jameni?
akipata msichana mkubwa, alafu pengine ni prefect, aende kwa yule mwalimu wa kivulana, akiwa anaongea naye, huyu mwalimu wa kike akimuona ashamwekea chuki msichana.
Naam. Bas. Kabisa.
Mwanafunzi
Ashamwekea chuki mwanafunzi, ambapo anaona kwamba vile
anaona kama wako
Mwanzo shule ya upili
nilivyotongozwa mimi hata yule naye anatongozwa.
atatongozwa.
Halafu walimu wengine nao wanajua kabisa mayai matatu, moja la kuchemsha, la kukaranga na lije zima, hilo zima lendapi? Lakini swali moja nataka ama ni maoni yetu.
Gumzo
Bikazo wape wape vidonge.
Si ndivyo kwani uongo? Mara unasikia leo twapika, alafu watoto wenyewe kuna yule kama wangu hali nyama, sasa anaenda na kuku.
Ehe. Ehe.
Sasa mwalimu anamwambia you share, na mnapenda share.
Mm.
Basi sasa lipande hilo la samaki, mwanangu mwenyewe si mlaji.
Mm.
Yule naye yule anakuja na kuku nusu, yule naye anakuja na nyama kilo.
Mm. Mm.
Mwalimu vile mwalimu anasema nyinyi ndo share, kumbe anajua vibakuli vitatu vinaenda kwake nyumbani.
You share.
Mimi sikatai, manake mnajirudishia nguvu zenu za kuongea na kufundisha.
hayo makosa. Lakini pia naona kama
Sijakataa. Lakini mwalimu, kuna jambo ambalo huwa tunasema siku zote kazi ya Mungu haina makosa.
Mm.
Linaweza fanyika nyumbani ama likafanyika shuleni. Ushawahi pata kisa? Manake kuna moja kilipatwa, mwalimu alikuwa amewapeleka watoto swimming na mtoto mmoja akaaga dunia.
Mm.
Shikilia hapo Bikazo, tukirudi mwalimu Monica atajibu.
Shikilia hapo Bikazo.
Sawa.
Tulipeni madeni kidogo, alafu tukirudi tuendelea na nini?
Madeni jamani, twende madukani. Mm. Gumzo la Sato.
Gumzo la saa.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Gumzo la Sato.
La Sato.
Mada yetu ni malezi na kiboko, lakini pia tuko na neno la gumzo, tutakuwa tunalijibu muda si mrefu. Majibu mengi kweli mpaka kwenye mtandao wa WhatsApp, eh?
Hilo nakumbuka. Neno la gumzo ni Nina.
Ni gani?
Nina.
Nina. Kwa sababu rafiki yako nani?
Hilo nalo.
Nina Shaban.
Na Shabana, eh? Hebu tulione hilo neno, mwelekezi wetu, watu ambao hawajaliona walione. Mwenye macho haambiwi tazama.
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 Tazameni hapo, neno ni nina, tuambie maana yake, na kila mara tukwambia jibu la hilo neno liko hapa hapa ndani ya Gumzo la Sato.
Liko hapa.
Kuna swali limeulizwa hapo, nafikiri ni swali la ule uwajibikaji tu, hapo mnasukumwa sana na kadhalika.
Naam.
Ukitafakari hilo, mimi niko na swali la kizushi, Bikazo. Inasemekana kwamba mama peke katika malezi ambao hawana baba pale nyumbani wanashindwa kuwachapa watoto kwa sababu anaona kimchapa anamuongezea mzigo kwamba wanchapa maana hakuna baba, wanchapa maana babangu hayupo. Kwa hivyo mtoto anadekezwa kupita kiasi.
Na pia anaitumia ile kama ex, kabisa
Ehe, mtoto pia anaitumia kama karata ya kumshtua mamake.
Hapo hata mimi siwezi kubali.
mzazi.
Sasa sijui unasemaje kuhusiana hilo, maana wewe ni mwanasaikolojia. Je, ni ukweli kwamba watoto wanaolelewa na mama peke ama hata baba peke wanashindwa kuadhibiwa, ni vigumu kuchapwa?
Kabisa.
Italingana kama yule mama ama baba pekee amekuwa ile amejikubali apate kitu tunaita empowerment. Sababu mtoto kukosa baba mlezi si kumaanisha hawezi pata baba mtu mwenye atasimama kama pengo kwa pengo kama baba. Inaweza kuwa ni ndugu, inaweza kuwa ni rafiki, lakini mzazi yeyote ambaye analea mtoto akiwa peke yake lazima amtafutie mtoto kitu tunaita a father figure, ili yule mtoto azikuwe na pengo katika.
Brother.
Sasa si ndio hao maanko hao? Huyu ni anko Lofty, huyu ni anko nani?
Hapana, hatutaki kuona hata mwenye analetwa sababu anajua kabisa jukumu lake ni kusimama kwenye mwanya kama a mentor and a father figure.
Anko Njoro, anko Hapo kwa mwanya hapo, kusimama kwenye mwanya.
Lofty, unataka kuniambia watu wote ni waovu?
Watasimama kwenye mwanya.
Manake hutachukua tu father figure sababu ni mtoto.
Lakini kuna umuhimu na pia huyu mzazi mwenye analea peke yake lazima overcome kitu tunaita self pity, kujihurumia, kukaa katika lile pengo tu, najua mimi ni
Naam. Muhimu sana.
Hata mimi single mother.
mzazi peke yangu. Mtoto alainishwe kama vile tu mwenye
Na sasa mtoto akileta hiyo narrative, mzazi anafaa afanye nini?
Hiyo karata hiyo.
Hiyo karata sasa.
mzazi anafaa kuangalia hii karata kuna vile yeye anaweza jibu mtoto, lakini sana sana inakuwaga muhimu sana kutafuta mtu mwingine mwenye atamuelezea mtoto ili mtoto akae akijua
Naam.
Mama hanichukii, ananirekebisha.
mama hanishukii na hii karata natoa. Unajua hao watoto wa siku hizi, particularly hii Gen Alpha, wanajua ni wanyonge namna fulani. Gen Z wazazi waliwapea present, walipewa zawadi, wazazi wakakosa kuwapea presence.
Zawadi.
Kwa hivyo wazazi walikuwa hawa.
Walipata zawadi wakakosa
Oh, that's a good one. Walipata
Naye
uwepo.
uwepo.
Gen Alpha imepewa zote mbili.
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 Wanapewa too much presence na pia wanapewa too much
Na
Presence.
present.
millennials.
Kwa hivyo millennials hao walichapwa wa kiboko, ni watu wako na hasira hii duniani.
Kiboko. Pote lia pote.
Mnaona?
Wana seek millennials ni watu wa kuseek validation. Wanagojea hata kuna vitu nyingi wanafanya sababu watu watasema nini. Hawa ni watu wa kuishi maisha ambayo hata si yao, si unaona?
Ongeza volume mwalimu.
Kweli.
Kwa hivyo yule mama ambaye analea,
Nikiachana na huyu mke wangu watu watasemaje?
yeah.
Watasemaje?
Na unateseka.
Na unateseka naye.
Lakini Gen Alpha.
Jane anakwambia wewe ishia mazee.
Lakini sasa Gen Alpha, they are too empowered for life. Ni watoto hawajui kuteseka.
Aha.
Ni watoto wanaenda shuleni na basi, si ndio?
Aha. Wow.
Watoto wanakula pale shuleni. Watoto Saturday, Sunday wanapelekwa out.
Si tulikuwa twala Victoria
Tap to eat. Hiyo
Yeah.
njiani tukirudi nyumbani.
Watoto wenyewe kila kitu wafanyiwa pale nyumbani.
hiyo.
Kwa hivyo kitu tunaita parenting principle, tunasema train your children to be independent. Hawako hata independent sababu kila kitu wanafanyiwa. Kwa hivyo hata moyo wao ni mnyonge.
Wanafanyiwa.
Lakini pia ni watoto wako very
Sharp.
Powered.
empowered, very empowered. Kwa hivyo atakwambia on your face. Ukimuukazia jicho hivi atoke juu wageni wako, nakusema mama, jicho iko na shida. Jicho lako ina shida.
Na anajua unamaanisha nini, lakini
Kwa hivyo wanajua.
Anajua ama unamwambia aondoke, anamwambia kwa nini?
anakupa changamoto tu.
Sasa
Ama vile tulikuwa tunaambiwa kitambo, walikuwa wanaambiwa kitambo wakati wa wageni, TV tena si ya katuni, unaweka zile nyimbo za kwaya AIC cha ng'ombe.
Sasa sisi hatukulelewa hivyo.
Sasa ule anakwambia why?
It's our TV.
lazima
It's our TV.
But sisi pia tulikuwa na uhuru, tulikuwa kukiwa na
Na hiyo kauli ndo unamalizia Bikazo, hiyo kauli yako twende nayo.
wageni tunaenda sasa kuvaa suruali za kina shangazi tuja nazo hapo kwenye kichwa, shangazi ajua afanyeje.
Hapo mbele ya wageni.
Kuna vitu tutasema haviku kweli
Mbona suruali ya shangazi?
Hata mimi nilikuwa nikivaa.
vituko.
Suruali ya shangazi.
Unachukua litroza la anko na afu unataka wageni wakuone. Hapo mbele ya wageni.
Tulikuwa na vituko, tuseme hata kama tulichapwa ama nini, tulikuwa na vituko bwana. Kabisa tulikuwa na vituko.
Kauli yako ya mwisho Bikazo kwa haya yote, kiboko ama bila kiboko?
Yote tisa.
Hebu nini walimu pia muache tabia nyingine, nilikuwa nimesahau. Asubuhi mzazi ameenda kazini, mama na baba. Alafu mtoto akifika tu shule hivi mnamfukuza. Akirudi nyumbani hakuna watu, mlango umefungwa. Mnatarajia mtoto afanye nini? Na mnasema kabisa dunia imeharibika, sijui nini na nini.
Wasome bure.
Hasi ati wasome bure. Vile mnavyosema
Mwatia nguvu.
mmewafunza ama mmewatia morali ama mmewagiftia watoto. Hebu iteni wazazi pia muweke kwa hilo daraja la kuwa mzazi wangu na mtoto wangu sisi ni marafiki.
Bikazo, hilo swali halitajibika maanake ilikuwa amekupa kauli ya kufunga, wewe ukauliza swali.
Kwa nini?
Hatuna muda, muda umekatika kabisa. Kwa hivyo Jumamosi ijayo utafuata sheria za mjukuu wako.
Ulikuwa unataka nijibu swali gani? Sheria gani?
Ilikuwa ni unamalizia, wewe ukauliza swali. Naomba mwisho kabisa.
Kwa sababu mwalimu ni haya.
Jamani, tutamalizia wiki ijayo.
Tushamaliza.
Haya, tap tap.
Jibu la Nina, uko na microphone tap tap. Nina ni nini? Tutachukua majibu mawili afu tuwapatie jibu.
Hata shuleni si kuna tap to eat.
Naam. Wewe kaka.
Kwa majina naitwa Samson. Nina kikwangu inaweza kuwa ni kisawa cha neno mama.
Aha, alafu microphone pia wewe unayo, tupate jibu lako la mwisho.
Kwa jina naitwa Velma. Nina inatumika kuonesha umiliki.
Umiliki.
Yeah.
O, nina magari, nina mke, nina nyumba, nina
Ninaenda.
Ninaenda, ninarudi.
mtu.
Nina
Haya, jibu zuri pia.
Nina pacha wangu.
Haya, pacha wangu tupe jibu tukimalizia.
Nina redio.
Mwalimu Monica, nina ni nini?
Nina pia mimi nakubaliana ni kisawe cha jina mama.
Aha.
Haya.
Nina ndo maana huwa
Mtandaoni
Mwelekezi, toa jibu.
tunasema mtoto tizama
wamesemaje?
Mtandaoni wengi wanasema ni mama.
kisogo cha nani?
Ehe.
Mama,
Sadakta.
Haya.
mama.
Tumalizie na mwelekezi wetu Philip. Philip, tupe jibu la neno Nina ili tuweze kukafunga.
Nina.
Lakini wengi wanasema hii mada iendelee, anasema fanyeni kitu inaitwa gumzo
Tunaendelea bado.
La extra.
extra.
Ehe.
Jibu Bikazo, jibu ni gani?
Mzazi wa kike au mama.
Au mama. Wapi makofi jamani?
Mama.
Hongera jamani, hongera.
Haya.
Hongera.
Asanteni sana. Mimi naitwa Lofty Matambo.
Niite Frida Mwaka siku zote nitaitika. Wanaosema kwamba Gumzo Extra iendelee, mtapatana na sisi saa 5 ndani ya TikTok.
Usiku wa leo. Asante sana Bikazo kwa ushauri wako na mwalimu wetu Monica Muriuki kwa kuwafungua macho wazazi na walimu.
Shukran. Shukran.
Wanagumzo hoye! Tupatane siku gani?
Oe! Sato.
Papa hapa. Na hili ni Gumzo la Sato.
Hapa. Gumzo la Sato.
Alamsiki.